Na Yesu ni Bwana. Nimeamka hapa ni kwa sababu ya youth, kwa sababu kesho yetu tuketi katika uwepo wa Bwana forever inahitaji vijana sana, na tusipotengeneza vijana, kanisa la kesho naweza kuwa na shida. Na juzi nilivunja uongozi wa youth na nikaona ya kwamba nitatengeneza youth wengine ambao nitachagua nikiwa bishop na Ibrahim Kasim. Wakuja haraka vile ninawaita. Harun Otieno na Ibrahim Kasim wakuwe hapo pamoja. Isaac Mushero na Eunice Wanjiku wanakaa mbele. Mwenye anatangulia anakaa mbele ya mwingine, mwingine akuwa nyuma yake. Hivyo haya, Kale Mbugua, Daniel Kuria na Victoria Warigia. Teresia Wanjiru, Sharon we Daniel Kuria na Victoria Warigia. Teresia Wanjiru na Sharon Wanjiku. Helen Kiharana, Sarah Mwaura. Jaribuni kukimbia. Wewe usimame kwa madhabahu na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia leo Harun Otieno na Ibrahim, Harun Otieno ndiye chairman wa youth. Ibrahim Kasim ndiye naibu wa chairman. Isaac Muchero ndiyo secretary na Eunice Wanjiku ndio vice secretary. Pesa naye padi wangu ni hana. Unajua ukitaka kupeana kondoo unapeleka penye nini? Kondoo ziko. Treasurer ni nani? Calvin Mbuthia. Daniel Kuria. Sasa hiyo ile nini machachari organizing, ujaribu kutengeneza kuonekane kitu ambacho iko na tabia nzuri na mambo mazuri na mipango ambayo iko na Mungu ndani yake. Usaidiwe na Victoria Warigia. Sawa sawa. Haya, nominated members Teresia Wanjiru na Sharon Wanjiku. Sasa karibu pande hii. Unaniona? Kutoka siku ya leo naomba utakatifu ujae ndani yenu, muogope dhambi, muenende katika njia za Bwana, mfuate mausia ya Bwana na kila jambo ambalo linahitajika. Niko hapa, patron na matron wako, na ninaomba kuanzia sasa, by the end of this year nahitaji wanayouth zaidi ya 100. We, hebu fanyeni hivi, mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Na mipango iwe ya Mungu. Wakati ambapo unakutana, Kristo kwanza atawale. Muwe na maombi ya kufunga, haleluya. Muwe na nafasi ya kutafuta uso wa Bwana. Niko hapa, chama cha kanisa kiko church board, na mato na patron wako na watawasaidia.
Katika jina la Yesu Kristo. Wanayouth, msimame penye mko. Kama haujaoa, haujaolewa wewe. Kama unajua ni mwanayouth, kujeni hapa, sogeni hapa mbele. Simameni vile mlivyo na mkuje mbele. Wanayouth, simameni hapa nyuma. Haraka haraka haraka. Masaa ni machache, tafadhali. Na nikikuona huko na umekaa huko, wewe ngoja nisimame hapa niangalie vizuri. Kuna tabia ambayo iko miongoni mwenu. Ati nini? Tabia. Ikifika saa 4 nyinyi wengine mnaanza kuchomoka. Kuanzia siku ya leo kanisa ikishaingiwa mpaka mumalize. Na baada ya ibada kumaliza, chairman awe na mipango, labda mtakuwa mahali mnakutana ama kuna jambo fulani, ifuatiliwe vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama hujaokoka vizuri, nikute kwa ofisi nikuombee. Mnanielewa? Na nimesema wakuje ili waone vizuri na mjue hawa ni wanayouth wa kanisa hili, ili ukiona tu tabia unasema mchungaji, ongea na huyo mshirika kwa sababu ya hivi na hivi, na niko hapo nimsaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nawapenda sana, Bwana awabariki. Nawaombea viongozi waje hapa mbele. Pigeni magoti. Pigani magoti. Nanyi kanisa muinue mikono mbele za Bwana, simama pahali ambapo ulipo, maana hawa hawataweza. Nyinyi ndiyo Joshua na Huri wa kuwainua mikono. Wewe mwenye umekaa chini, ninakuona. Haya, hawa they cannot make it by their own without your support. Today, naomba katika jina la Yesu Kristo, huu ni mzigo ambao tunawekelea, na wewe wasipoombewa hawataweza. Kwa hivyo uwaombee na uwaombee. Kuanzia sasa tabiri mema katika jina la Yesu Kristo. Jehova, wewe ndiye Mungu wa haki. Watoto hawa Bwana ulitupa wakiwa baraka na sio mzigo. Na sasa siku ya leo nimeteua ofisi ambayo inastahili kusimamia wanayouth. Bwana na Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo, naomba roho iliyo ndani yangu iingie ndani yao, ili Bwana watekeleze yaliyo mapenzi yako, na wafunika kwa damu ya Kristo Yesu, nao wema wa Bwana udhihirike katika maisha yao, in the mighty name of Jesus Christ. Kila mmoja na katika kile nafasi ambao wameteua, Bwana umwezeshe, Jehova ukambariki. Na sasa Bwana wape hekima na maarifa inayotoka kwako, pasiwe na mshindwa, bali wote uwape ushindi katika jina la Yesu Kristo. We declare the blood of Jesus Christ juu ya maisha yao. Kesho yao Bwana ikawa ni kesho ya furaha iliyojaa mazao, iliyojaa baraka tele. Bwana wafungulie milango, wasiojua Bwana wape kufahamu. Katika ujinga walionao wape hekima Mfalme, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na hata Roho Mtakatifu, na zote tuseme Bwana wabariki. Simameni. Amen. Kwa sababu ya wakati, siku nyingine kuna mambo mengine nitawaambia kwa hii madhabahu. Si Bwana watende mema. Nyinyi tumeelewana? Hivyo tu. Thank you.
Asante, Mungu akubariki Bishop. Watoto wetu tumalizie.